DJ, shika kidogo tu. Nataka tuongee na Oburu. Oburu, njoo. Sijui kama kuna kitu umekula kabla tuanze.
Mimi nilikunywa chai asubuhi saa 2.
Wa, chai pekee? Unamaanisha hujakula chakula chochote hivi?
Sijakula chochote.
He, hapa ni noma. Sijui leo kama utawezana. Uko na nguvu kweli ya kujibu maswali yangu leo?
Niko na nguvu.
Alafu naona mmefukuza Sifuna pale ODM. Sasa ODM inaendelea aje?
Tunaendelea mbele na maringo.
Wewe umesikia zile rumors zinaendelea kukuhusu by the way?
Nasema mimi ni mzee.
Ah, na si ni ukweli lakini.
Niko na nguvu.
Na ni kama hii serikali yenye mko ndani mliipigia kura kisirisiri. Kwani huku mliingia aje?
Hii serikali hatukuipigia kura.
Na ile inakuja.
Sisi tutaipigia kura, hatuwezi kuwa bila power.
DJ, tupe kibao.
All them girls, wanna big up yourself in a dancing party. This one is original MC Mighty King Kong. Wanna big up.
Hapana DJ, spin the wheel again. Hatutaki hiyo, weka power. Seems like huko Mombasa mlijionjoi kweli kweli. Mpaka unakula madafu Oburu.
Bamba sana basi pull it up.
My lord, I wonder.
Anyway, na ni kama Riggy G alikuwa ameona hii kitu ya Sifuna kutolewa ODM.
Hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi. Akishanunua hiyo chama atoe pesa. Siku ya delegates conference atahonga kila mtu.
Wacha.
Mimi nilidhani hawezi kunitoa.
Hata mimi nilidhani hivyo. Na venye mlikuwa marafiki haki. What happened?
Maseneta walipewa kila mtu 10 million. MPs kila mtu 5 million. Wakaharibika vichwa.
Oi, haki pole. Seems like hapo ndio ulianza chuki yako na Kindiki. Kindiki, rumors zinasema aje?
Oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't.
Kwani uko nayo?
Nani akose base?
Haki ya watu wanakudharau.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi? Ukiniangalia vizuri.
Anyway, wacha tumalize historia ya base. Nataka uongee na Gachagua. Tuone nani ako na base kuliko mwingine.
Wewe Sabrano.
We, tuende kazi.
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi. Wewe Goliathi.
Wewe Sabrano.
Wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye.
Sasa hii ni mambo gani wewe Sabrano?
Umetisha watu siku mingi. Umetesa watu siku mingi. Siku zako zimehesabika.
Now let's hear from the new ODM Secretary General, Omanyo. Take the stage.
Laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, Democratic Governance, constitutionalism.
Junet, jamani, kabla muondoke niko na swali. Huyu ndio the new SG?
Hakuna maswali, hakuna maswali. Leo hatutaki maswali.
Alafu rais, wewe inakaa ni kama unajua venye Sifuna ametolewa pale SG.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Kule nyuma, wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono.
Hey, wacha tu nikae nyumbani juu sasa kazi si hakuna.
Hakuna kazi itakuja kukutafuta ukiwa nyumbani umelala. Lazima utoke nyumbani ukuje utafute. Hiyo mahali ya mjengo uende huko.
Yamekuwa makala ya Jamvi la Kisiasa na PMTV Kenya. Hadi juma lijalo, jina langu ni Anton Dolo.